The silent battles men face. The silent battles men face. Let me tell you, men go through a lot. Men, am I speaking on your behalf? Ama I'm speaking on my own behalf? Let me tell you, the silent battles men face. Wanaume wanapitia mambo mengi sana ukiona wamenyamaza huku nje. Unaona anatabasamu, wengine ni wahubiri, wengine ni waimbaji, wengine ni mameneja, wengine ni watangazaji, but men go through a lot. Now, imekuwa ikisemekana ya kwamba the reason as to why men don't open up is because the society, and of course the society is you, myself, and all other people, ati ni kwa sababu mwanamume aki open up anasemekana ya kwamba yeye ni weak. So that is why men opt to die silently rather than kusema manze kimeumana. Is that even the case? That is why we are having the man of God, Pastor Andrew Mwangi, atuambie ni society mbaya ama ni wanaume vichwa ngumu?
I think there is a mix of both. Kuna mchanganyiko wa hayo mambo mawili.
Ehe. Yeah.
The society can be unfair to men, and also men can be unfair to themselves.
Ehe. How now?
Yes, because when you're going through issues na unasema ujikaze kisabuni, uvumilie kama mwanaume, and there is help available for you, but you will not reach out for help, I think you're being unfair to yourself.
Nikilia nasemekana na behave kama mama.
Mi ni mdhaifu.
Ni ukweli.
Nikinyamaza nasemekana utakufa na depression.
Yes. Na tulianza kuambiwa kitambo sana, mwanaume aliangi.
What am I expected to do?
But when you look at the Bible, kuna wanaume who went through mental health challenges, and we will look at the examples and see how they tackled their mental health situations.
Okay.
Yes.
Pastor Andrew there, ladies and gentlemen, ndiye tuko naye siku ya leo tukiangalia the silent battles men face. I am a man. So niko hapa leo tutafunguka hapa mpaka mshangae. But we also have a question for you ladies and gentlemen.
All right. Why do you think men find it so difficult to open up?
Can I answer you? No.
Na kama wewe ni kaka, kama wewe ni a man, why do you opt to just face your battles silently? Kwa nini
Because mnatujudge. You're judging us.
Tunawajudge aje?
When we open up, you say that we are weak. If I come to you, I tell you, oh, Lily, I'm going through, unaniambia, jikaze kimwanaume.
Wewe unajua
You judge us. That is why I opt.
mimi ngoja, umekuja ukaniambia nikakwambia ujikaze hivyo.
Na ile siku,
Sio sisi wote, hata nyinyi mnatuweka kama rende eti watu wote wanawafanyia hivyo. Sio sisi wote. Kuna wale wenye tutakwambia lia, just cry.
And then,
You're smiling because you know that is not the case.
yes. And what men also don't know is that we are built differently. Mwanamke akipitia stress, she talks it out, she speaks it out. As she speaks, she's being healed.
Yeah. Yeah.
For men, we retreat to our cocoons to we start to internalize what is going on. Ni nini kinachoendelea? We try to make sense of what is really going on before we can take a step of
Yeah.
Yeah.
action.
Kwa hii Tega Sikio ya leo, because you are going to have it, mtaona vile ambavyo two men opted to go silent on their issues.
Yeah.
And towards the end of that Tega Sikio, hiyo ndio itaform the basis of our conversation today. And let me tell you, hii ni mwecheche.
Okay.
Now, atumeuliza swali gani?
I hope nimeuliza, je, ni kwa nini kina kaka wana find it so difficult to speak up ama to open up? Na kama wewe ni kaka, if you are a man, why is it that we una opt kuface shida zako silently, usituambie? Sio venye kamiti unaiweka eti sasa eti sisi tunawajudge.
You judge us.
Some, not all of us, some others.
All of you.
No, some of us will give you a shoulder to lean on, but you don't want to speak.
The majority of you. 95% of you people.
Okay, sijui uko side gani. Hebu kina dada watuambie.
Mimi niko side ya sisi.
Ai, kwani wewe una face?
Now you see you are judging me.
Really?
Now, anatuma swali wapi? Ama jibu lake?
Yeah, jibu unaweka kwenye our SMS line ambayo ni free of charge.
Yeah.
23813. 23813 and our WhatsApp number 0721105105, and also pale live on MBCI TV, YouTube, and also MBCI TV Facebook.
And MBCI Radio Facebook.
There you go. Na kuna mengi mengine ambayo tumekuandalia mpenzi mtazamaji, ikiwemo na Je Wajua ambayo tunaangalia what men are willing to do to support their families. Baadhi ya mambo ambayo wanaume wanajituma kuyafanya ili kuweza kushikilia na familia zao, na pia zaidi ya hiyo tuko na relationship tips, and this is what we are focusing on.
Yeah, the negative side of facing battles silently as a man. Iko na effects zake.
The negative side. Yeah.
Yes. Yeah, usinyamaze ukasema iko na some negative side.
Okay.
So tuko tunajua hiyo. And of course we have Tega Sikio, moto kali.
Tuko na Tega Sikio ambayo ni nzuri kabisa and we really thank the Lord. Alafu baadaye baadaye kutakuwa na nyimbo hapa kwako wewe ambaye unatazama kipindi hiki kupitia MBCI TV na pia kupitia MBCI TV Facebook page, MBCI Radio Facebook page na pia MBCI TV YouTube channel. Na kama ndivyo unafungulia radio yako, kwa sababu yule ambaye anatazama kipindi hiki ako na advantage ya kwamba majina yetu pia huwa yanakuja pale chini, kwa hivyo anaweza kujua ya kwamba ni Kamiti na Lily.
Yeah.
Lakini kwa mtu ambaye yuko kwenye radio anasikia sauti mbili, of course nitakwambia tena Kamiti is my very good name.
Nami naitwa Lily Kanja. Usisahau 23813 is our SMS line na ni free of charge.
Yeah.
WhatsApp number ndio unatumia bundles ama wifi 0721105105.
There you go. The Silent Battles Men Face. Lakini kabla ya kuweza kuingia kwenye mada ya siku ya leo, wacha tuingie ndani ya Tega Sikio, mpenzi mtazamaji, mpenzi msikilizaji, ndio tukaweze kujua mambo yako namna gani. Tega Sikio, where every story has a lesson. Sasa tuko hapa na tumesema ya kwamba leo tunaongelea maswala ya wanaume kwa sababu we also deserve to be heard and to be understood.
Okay. Sasa uko sure uta open up leo?
Leo acha nikwambie, let me tell you the truth.
Will you open up?
I am going to hold this conversation nikiwa wakili upande wa wanaume.
Ama unasema tu uta open up?
Now,
Okay.
this is about this gentleman. Na sijui hata leo nasikia ni kama sitakuambia utupe jina. Wacha nitafute peke yangu. Anaitwa Peter.
Devi.
Okay. Anaitwa nani?
Devi ama tumwite Devi.
Okay, wacha tuseme David. David King, good morning. Sasa, huyu msee ama Devi, Mungu alikuwa amemsaidia sana, right?
Yeah.
Alikuwa amejenga nyumba nzuri, ameoa, ako na mke na ako na msichana ya mmoja.
Mtoto. Okay.
Na alikuwa anaendesha gari poa sana. Okay, so unajua sasa society pia ikiangalia vile ambavyo una dress one, vile gari yenye unaendesha two, na pia kujiuliza hata kama unaishi kwa nyumba ya kurent, unaishi wapi?
Yeah. Yeah.
Right? Sitaki kutaja mitaa watu wasiseme hapa sijui nini, lakini unasikianga watu na anaishi wapi? Watu wakisikia anaishi kama Nakuru tuseme, watu wakisikia kwamba anaishi Naka, anaishi Milimani, ama na hapa kuna mahali pengine napo Kiamunyi na hapo.
Lando. Lando.
Kiamunyi na hapo hivyo.
Kiamunyi.
Hey, unaona kuna vile tu ama usikie anaishi na hapo Ngata.
Sio Lando. Yeah.
Kwa hivyo ni kumaanisha kwamba amejenga.
Yeah.
Unaona kuna vile perception ina change, ama anaishi 58. Kama ni Nairobi, anaishi wapi? Anaishi Runda, anaishi Karen, anaishi Kilimani. Although Kilimani siku hizi sasa imeanza kukua na mix of all kind of people. Unapata kwamba kuna vile ambavyo perception ina change. Lakini akiulizwa anaishi wapi, wacha nipeane tu example moja. Ikisemekana sitaje jina, unasikia na anaendesha gari hivyo na hata bado haja.
Na anaishi huko. Yeah.
Okay, alafu nasikia wengine wanasema mimi siwezi nunua gari niende nikaipark kwa landlord. Have you not heard that? Now, Peter, Mungu alikuwa amemsaidia, alikuwa amejenga na kuna wife na mtoi mmoja na anaendesha gari mzuri sana. Gari kama gani? Mercedes. Okay? Sawa.
Lazima ungetumia hiyo.
So every time what sikia mwingine anasema Mazda. Every time watu walikuwa wanashinda wakiambia wife ya Peter, wife ya Devi that wow, your husband is such a blessing. Manze, bwana yako hatari kubwa. Wewe kama kuna mtu amebarikiwa ni wewe. You have a very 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 wonderful husband. But sasa every night Devi alikuwa anakaa pale kando pale pale at the edge of the bed, na kuna viatu alikuwa anashindaga akiangalia hapo, viatu vilikuwa vimezeeka sana na vimeraruka raruka. So alikuwa akiviangalia, akimaliza kuviangalia anavirudisha chini ya kitanda, mvunguni mwa kitanda. Mtaka cha mvunguni sharti ainame.
Sharti ainame.
So alikuwa anainama anavirudisha wapi? Mvunguni mwa kitanda.
Mvunguni.
And he used to do that Every night. Na Devi.
Devi ni mtu rich.
Yes, very.
Na kuna viatu zimechapa hapo wanaziangalia.
I'm telling you, alikuwa anaviangalia na ameacha Mercedes iko nje. Lakini before he slept, alikuwa anakaa like one hour. Anaangalia hivyo viatu, alafu mwenyewe anavichukua, anavirudisha chini ya kitanda. Na hakuwa anaruhusu mpaka wife ashinde akivishikashika because alikuwa anajua akina mama hawapendi vitu funny funny kwa nyumba, atavitoa atatupa.
Yeah.
So alikuwa anaviweka mwenyewe, anasema na hivi viatu muachane navyo. Now, you want to know why?
Why?
Engage reverse gear. Let me take you 10 years back. Now, 10 years back, and I know there are so many Davids ambao wanawatch hii program leo. 10 years back, Devi alikuwa amekapitia town. Unajua kila mtu anakuwa na version yake ya vitu venye umepitia tao.
Yeah.
Manze Devi alikuwa amekapitia. Life inampiga slap. Life imemshika mashati, imempeleka kwa kona. Imemfinyia hapo, inamwambia kama utahama hii town tutakumaliza. Hii ni ile time yenye unatafuta job hakuna, unafanya nini hakuna, unajaribu kuomba kibarua hakuna, unaenda kwa site hakuna.
Yeah. Hakuna.
Na yule ambaye mnaishi naye beshte yako, so amefika mahali amechoka, kwa sababu hata kama anakupea chakula atakulisha kila siku na hata yeye anatafuta.
But then kila mtu anakuanga na ako, sijui ni ka bridge ama ni kanini.
Kuna kakitu.
Sijui, maybe 1% ndo hawajapitia hapo.
Eh? Wewe juzi kuna mahali ambapo tulikuwa tumetembea na wewe.
Yeah.
Did you see a man alikuwa amejenga ni kama kiota amejenga juu ya mti? Did you see that?
Yeah, juu ya mti, yeah.
Na nikakwambia huyu kesho utampata hapa. Si tulipata amevurugwa, wamebomoa. Amejaribu kujenga. Unafikiria by the time that man anafika kujenga juu ni kama kiota hiyo na anaweka mpaka ngazi, unafikiri mawazo yako yalikuwa imefika wapi?
Juu ya mti, yeah. Na stairs.
Now, Devi alifika hapo na akasema the next thing mi sirudi mashamba. The next thing narudi kwenye nilitoka. Mungu apende asipende, leo ataniona huko. Wacha tukajibu.
Arudi Sayuni.
Si Kipsengwe? Yes.
Aende Sayuni.
Now what he did, kuna mahali kulikuwa na bridge. Ilikuwa bridge ilikuwa kubwa sana na chini kulikuwa kuna maji. Ilikuwa ni kama river inapita huko chini. Devi akaamua today is today.
10 years back wakati anapitia hard life.
Yes, 10 years back. Devi akaenda hapo, akafika kwa hiyo bridge na sasa akaanza kupanda, anataka kuruka. Na sasa unataka unifuate kwa makini sana. Anataka kuruka. Wakati ambapo anataka kuruka, akasikia mwanaume mwingine naye amemsalimia hapa, akamwambia, "Hey young man, habari yako?" Sasa saa hiyo kuna uzuri wowote unaweza kuambia mtu? So Devi wakati ambapo aligeuka na machozi yanamtoka kwenye uso, ndivyo akaona huyu mzee ambaye alikuwa amebeba kitu kama gunia.
Habari gani?
So huyo mzee akamwambia, before uruke na kuomba na kusihi unisaidie kubeba hili gunia, unipelekee mpaka kwangu nyumbani, kwangu si mbali sana, kwa sababu mgongo wangu unauma.
Ah, huyu mzee amejua Devi anataka kujirusha.
Si ameona na hata ameangalia the facial whatever body language, amejua huyu anataka kaambia, lakini before you do it, we nipelekee gunia langu and then just then come back and do what it is that you want to do.
Ah.
So Devi alipomwangalia ndivyo akaona kabisa huyu mzee anaumia. Akasema, ah, wacha nimbebe, nikifika huko nirudi nijirushe, hata nikifika mbinguni Mungu ataona at least before I went kuna mtu nimesaidia hapa, atanihurumia.
Nilisaidia.
So Devi akachukua ule mzigo, wakatembea with that man silently, hakuna mwenye anaongea na mwingine. Wakafika kwa huyo mzee. Walipofika huyo mzee akamwambia, nĩndacokia ngatho, yani nimeshukuru sana. Akamwambia, have a seat before you leave, wacha nikupe chai. Devi akakaa chini, yule mzee akamletea chai na boflo. Pisi ngapi?
Mbili.
Juu hata yeye hana. So and probably ndio chai yenye alikuwa kuja akunywe. So akamwekea hapo na boflo. Hata hakuongea naye tena. Devi akakunywa chai na boflo akamaliza. Alipomaliza yule mzee akamwambia, sasa whatever it is that you are planning to do today, manake sitakufuata.
Yeah.
I only have a piece of advice that don't make a permanent decision out of a temporary situation.
Situation.
Kaambia vile ambavyo nimekuona kwa hiyo daraja, don't make a permanent decision based on a temporary what? There you go.
Situation.
Alafu akamwambia, and for that reason nataka nikupee viatu vyangu, vile ambavyo viatu mzee alikuwa amevaa. So akatoa hivyo viatu. Devi kuangalia viatu vimechapa mbaya, sole imeinama, vimeraruka, lakini sasa juu anakupea utakataa na uko kwake. Devi akaangalia akamuuliza, lakini nikuulize mzee, mbona utanipea viatu vyako? Well, mbona utanipea? Hataki kumwambia na ni mzee mzee, mbona utampea?
Mzee akamwambia, kwa sababu kesho hivi viatu sitavihitaji.
Eh. Ah.
Devi akauliza, what? Kaambia, ya, we enda. Chukua. Kesho
Sitavihitaji.
sitavihitaji. So Devi akachukua hizo viatu na akaenda nazo. Alipofika kwa ile daraja akakaa, akafikiria, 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 akasema nikiruka nikufe na sitabeba viatu itakuwaje? Akasema let me postpone this thing, I'll do it tomorrow. Okay? Akaenda kwa ule beshte yake mwenye alikuwa amempa place ya kuishi.
Mm.
Akaenda huko. Akafikiria about those shoes, akaviangalia, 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 akafikiria about that man. Alafu akasema tomorrow I want to go back.
Mm.
Okay? Kwa hiyo mzee nimuulize why did he do what he did?
Mm.
Na mbona akaniambia kwamba hata vihitaji? I'll really go back there. Do you know what he did?
Mm.
Akashare na beshte yake sasa huyu mwenye amempa place ya kuishi, akamwambia hivi viatu nimetoa ABCD na nini na nini, na ameniambia ya kwamba kesho hata vihitaji, nataka kurudi huko kesho, but please, kwa sababu zimezeeka sana, si unisaidie na viatu vyako nimpeleke, heri vikose kumtoshea. So beshte yake akamwangalia na David sasa alishare na beshte yake akamwambia, mi leo nilikuwa nataka kujiua, honestly speaking. Akamwambia I don't know whether I've changed my mind, but wewe nipe viatu because you have, uko na pea kadhaa, nipe moja nipeleke huo mzai.
Ah.
So beshte yake akamwangalia akamwambia sawa, chukua ile mpelekee.
Mm.
Devi akachukua viatu. The following day akarudi kwa ule mzee. Now listen to me and listen to me very carefully.
Mm.
Alipofika kwa huyo mzee alipata watu wamejaa nje hivi.
Mm.
Now most of the times ukiwahi ona kwa plot watu wamejaa nje hivi mchana, there's something terrible there. Am I lying?
Yeah.
No. Most of the time kwanza town, ukiona kwa plot watu wamejaa hapo nje hivi, alafu uone watu wa media hapo, kuna kitu.
Mm.
So Devi alipofika akaona watu wamezingira mlango wa ule mzee na wamejaa hivi, so mpaka anajisqueeze squeeze hivi, anajisqueeze squeeze. Akafika mahali pale mbele akaona maafisa wa polisi sasa.
Mm.
Kidogo kidogo akaona polisi wengine wametoka ndani, wamevaa gloves na wamebeba mwili wa yule mzee.
Hey.
Devi akanyamaza, akanyamaza, akaangalia angalia na akaona kabisa ni huo mzee, na akawekwa kwenye gari la polisi. Devi akauliza watu hapo, what is happening here? Nini inafanyika hapa? Watu akamwambia, ni huyu mzee. Kwani what has happened? Akamwambia huyu mzee alikuwa na stage 4 cancer.
Mm. Mhm.
And when he went to hospital, the doctors had told him ya kwamba hakuwapitisha hii wiki.
Mhm.
Na akaambiwa ajitayarishe because it's gonna be crazy.
Mm.
Na alikuja akagundua hiyo kansa ya kwamba imemkula sana when it was already too late.
Mm.
So wakati watu waliamka asubuhi wakienda kumuona vile ambavyo hali yake iko, ndivyo akapata ame.
Yeah.
Lakini sasa kwa sababu amekufia kwa nyumba, ndivyo tusiende kuulizwa kwa mochari mambo mingi, that is why police had to come.
Mhm.
Ndivyo Devi akakumbuka, chukua hivi viatu, maanake najua kesho sitavihitaji. When David went back, that is 10 years back, aliporudi kwa nyumba akalia.
Yeah.
Kwa sababu gani? Kwa sababu reality ndivyo ikamgonga vizuri ya kwamba a man who was dying did not even focus on his death. He focused on making sure that another man lives.
Mhm.
Oh my God. A man who was facing a silent battle. Cancer is a monster.
Yeah.
He did not at that particular point, he never focused on that monster. He focused on this other one.
Mm.
Na akamwambia, whatever it is that you're planning to do, don't make a permanent decision based on a temporary situation.
Yeah. A permanent decision.
Now, wewe Devi, wewe. Na hapa Devi si lazima akuwe ni mwanaume, maanake ndani ya Tega Sikio huwa tunamuomba Mungu sana atupe uelewa wa hali ya juu.
Yeah.
Wewe Devi, wewe, you are planning to make a permanent decision out of a temporary situation. May God intervene.
Amen.
May God send you a helper. May God send you a destiny connector. Men are dying silently. Men are dying out there. We have seen cases of men of God Unasikia mtu alitoka kuhubiri, alipotoka kwenye madhabahu akaenda akajitia kitanzi. Watu wanabaki wakiuliza, kwani alikuwa anapitia nini? Na vile ambavyo alipreach powerfully. Men face silent battles. May God remember all men out there.
Amen.
Wewe ambao unapitia hali ngumu na unamwangalia Mungu, nasema ya kwamba Mungu nisaidie, nisizame, nisizame Yesu, harmonize, uniokoe, nisizame Yesu, uniokoe, nisizame, uniokoe, nisizame, uniokoe.
Amen. Uniokoe, nisizame Yesu, uniokoe, nisizame, uniokoe, nisizame, uniokoe.
You're a man, hutazama, Mungu atakuokoa.
Usizame, hautazama.
Nao Pastor Andrew ndiye huyu, kabla tuweze kuingia kwa mazungumzo yetu ya siku ya leo.
Amen.
In every generation, God raises voices of wisdom, compassion, and transformation. And today, we are privileged to welcome one such vessel, Reverend Andrew Mwangi, a devoted servant of God and a passionate teacher of the Word. Reverend Andrew gave his life to Christ at just 16 years old and has faithfully served under Bishop Alan Kiuna and Lady Bishop Kathy Kiuna for over 26 years. He is the senior pastor of Jubilee Christian Church Nakuru Central and Jubilee Christian Church Nakuru West, vibrant city congregations shaping lives and destinies. As the director of the Renewal Rehabilitation Center, he provides hope and healing to those overcoming addiction and mental health struggles. For more than 22 years, he has empowered couples across Kenya and beyond to build strong and godly families. Academically, he holds qualifications in counseling psychology, marriage and family therapy, and practical theology, merging knowledge with deep spiritual insights. He's joyfully married to Pastor Kathy Mwangi, his partner in life and ministry for over 27 years, and together they are blessed with three amazing children. So ladies and gentlemen, with a warm celebration, help me welcome on stage Reverend Andrew Mwangi.
Alright, tuko naye hapa ndani ya studio na tumebarikiwa sana kuwa na mtumishi wa Mungu hapa ambaye atatusaidia kujua ni kwa nini kina kaka wanapitia silent battles. Na usisahau pia tunakuuliza, why do you think men find it so difficult to speak ama to open up? Ama kama wewe unatusikiza na wewe you are a man, mbona huo unaamua unyamaze tu, unyamazie? Tuambie ndani ya 23813 and also WhatsApp number 0721105105.
There you go. Na kwa hiyo mambo yako shwari kabisa kama vile ambavyo natazama na pia kusikiliza kipindi hiki cha Raushwa tukiangazia maswala haya ambayo yanahusiana na mwanaume. Nao Sunday ilikuwa ni Father's Day.
Yeah, Sunday ilikuwa Father's Day.
Kwa hiyo kwa mtumishi wa Mungu Reverend Andrew, happy belated Father's Day.
Happy Father's Day.
Thank you so much.
I thought I told you wakati nilikucall. Did I?
I think you did.
Yes, I think I did.
You did. Okay.
Yes, and that meant a lot.
Yeah.
Thank you.
Karibu sana.
Thank you so much.
How has it been since the last time we were together here?
I've had an awesome time in ministry, in school as well, and my family is blessed, and I thank God.
Yeah. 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 Yes. We thank the Lord.
Yes.
A quick one, even before we dive now into the topic of discussion.
Yes.
Pastor, Reverend, bishops, like what any pastors?
Yes. Yes. They are all pastors. They are all members of the clergy. But a reverend is a title given to an ordained minister that, for example, can officiate weddings and do some of those solemn religious or church activities that are recognized by the law.
Do we have a title pastor like the way we have reverend?
Yes, we do. But different churches have different titles. But in many churches, you'd have a pastor, then above him a reverend, then above the reverend a bishop. Yeah.
Okay.
But in the Bible, they are all the same because their responsibility is to shepherd the flock.
Yeah.
Yes.
I think ni vile ambavyo Wakenya, nafikiri sijui ni Wakenya ama ni tumezoea, ukiona mtumishi wa Mungu unamuita pastor.
Yes.
And then ndivyo unasikia hapana, yeye ni bishop.
No, they are all pastors. They are all pastors. No, at the base of it all, they are all pastors. Yeah. Because to pastor is basically to shepherd.
Exactly.
Yes.
Karibu sana once again.
Asante.
Now, Ulituambia kwamba kuna mambo mengi ya kwamba wakati mwingine wanaume wanaweza kuwa unfair to themselves.
Yeah. Yes.
Yeah, na pia society inaweza kuwa
Mimi sijui mbona hiyo ili nini
Yeah.
unfair to them.
karibu inikwaze.
The society can be unfair to men kwa vile ambavyo society ina expect the man kuvumilia even difficult situations without flinching, without showing any form of weakness. Kulia kunasemekana kunaonyesha kwamba you're weak, just like you mentioned. And tukizaliwa tulikuwa unaambiwa muthuri ndarĩraga, mundu murume ndarĩraga, mwanaume alii, jikaze kisabuni, wacha umama.
Yes, mwanaume halii. Yeah, exactly.
And so, yeah, you grow up internalizing expressions of emotion as a weakness.
Hey.
So even later on in life, when you go through very difficult situations, you're conflicted. You're wondering, do I show what I'm feeling or do I pretend? Do I live a lie? And in this life, many people have to go through certain situations that will break them. I remember one time when I went through one of my most difficult moments in life, my wife and my son were in hospital, and not because they were sick at that time, but because I was not able to pay their medical bill.
Also wamefungiwa hosi.
Wamefungiwa hosi, they can't leave. Buda, nililia kama mtoi, ama niseme kama kitoi. Ushailia machozi kamasi inatoka. And meanwhile, I don't have a car to go to the hospital. Na si ati tulichagua hiyo hosi. What happened, my son was born premature and he wasn't breathing well.
Oh, okay.
His organs were not fully developed. We had picked a hospital that we could afford. But when that happened, the emergency developed. They said, "We can't handle this case in this hospital. We have to take your son to a particular hospital." I don't want to name the name, but it is somewhere in Muthaiga in Nairobi, a very expensive hospital. In fact, hiyo hospital ilikuwa inaitwa jina ya grandson ya the president of that day, meaning if you are not a president, don't take your child there. But now the hospital where we had gone chose to take my son to that hospital, and I'm not a president.
There.
Do you know waliniita mimi kufika hospitali walikuwa wanaweka mtoto wangu kwa ambulance.
Yeah.
Unampeleka wapi? Kwa ile hospital ya Muthaiga. Do I have a choice? So mimi nikaingia ambulance, tukapeleka mtoto wangu kwa ile hospital. Kufika, before they even take my son now to see the doctor or to be seen by the doctor, they cancelled me pale kwa entrance. Do you know how much it will cost you? Mi waliomeka mtoto wangu pale ana struggle kubreathe.
Guy.
Yeah.
Wakaita mtu wa finance. They are coming now to counsel me and to mentally prepare me. You will need like 50,000 per day.
Because of the amount of money that you're going to pay. What? What?
That's over 20 years ago.
Hey.
I was a very young man, and they're telling me I'll be paying 50K plus per day. And the choice was, do you want us to take your son ama aende Kayole?
Were you working?
Unajua.
Were you working? Okay.
Yes, I was working.
We are not laughing.
I was working, but my salary for several months would not even pay for a couple of months, would not even pay for one day.
1 month. So what happened?
Because hiyo 50K ni bill ya unajua kuna ni kama rent ya ICU.
Yeah.
Alafu daktari anapokuja, kila anapokuja sijui 3000 ama 6000 per visit. Mashini zinahesabiwa per hour. So mi nikasema, "Treat my son because you have a choice, money or your son." My son is there trying, struggling to breathe.
Yeah.
Wakamwingiza ICU, buda. Si bill ili climb. Nilikuwa napitanga hapo day after day, nauliza imefika ngapi leo? Zikafika six digits. Ikafika place sasa mtoto wangu amerecover, my wife ako poa pia, ni time ya kwenda home, but pesa itoke wapi? Nakumbuka I used to walk from roundabout ya Muthaiga to the hospital with tears coming down. I felt less than a man. Yaani familia yangu iko hosi, si ati sababu ni wagonjwa, but sina do ya kuwatoa. Meanwhile nyumbani there is another 13-month old daughter. We had two children. Nafika home kananiangalia na zile macho za what's going on, where are you guys?
Where's mommy?
Mnanibeba? Where is mami? Where have you been? Haezi ongea, so you can read all that expression on her face. And I remember how I would borrow a car, go pick her up from the house, na sisi tunaenda ku visit the rest of the family in the hospital. Do you know ilifika place nikaanza kuget crazy ideas. Ninajiona nimeingia na my 13-month old daughter to the hospital na nimetoka na sijaulizwa huo mtoto umemtoa wapi na mnaenda wapi.
Nikaanza kuget idea na nikiingia na jua la ni bebe yaka ka last born. Because our first born,
Mtoke ni kama tu umebeba kitu.
Yeah.
yeah. Ubaya tukasilie kwa reception tukitoka. But then I was a born again believer. I thought that will not glorify God. Nilikapitia.
Na ulikuwa unaambia watu ama ulikuwa unanyamaza?
Yeah.
That is the time you actually know your true friends. Because some of the people who knew what I was going through would look at me and turn and walk the other direction. Ndio nilijua kuna watu na viatu.
Wakikucheki tu wana.
Yes. And then I didn't know that God was preparing me for my destiny. One man of God came and told me, "Andrew, the making of a man of God is not easy." Nililia. Because then it dawned on me, it was not just about me. It was about my destiny and where I was heading.
Yeah.
Do you know ilifika time God gave me an idea? Because I had paid every shilling I had. Na unafikiria nikiomba watu do wataniambia, pregnancy is not an emergency. Had you not prepared yourself? But many times we think of I'll spend 30K.
Yeah.
And then unapigwa na 6 digits. Hizo do zitatoka wapi? Na wanaume wengine unakuangalia zile njaro za hakuna mwanaume anafaa kufanyia mwanaume mwingine kazi kama hiyo.
Yeah.
Ati nikupatie pesa, bibi, hizo ni stori zako.
Si bibi ni wako. Unatuletea stori zako alafu ndio tufanye. Hii ni Nairobi, shamba la mawe.
Let me tell you something. I paid everything I had. Hata ungeninamisha hivi unirifarife, hakuna do ingeanguka.
Hakuna kitu
God akampatia idea, write a letter to the hospital. Tell them you've paid all you can and you have nothing else. Do you know they wrote off 50,000 Kenya shillings? And it was such a journey because now my son is recovering in the ICU. Nilikuwa naingia kwa ICU nauliza, "Can you open the incubator? I lay my hands on my son." Kitu wafanyangi, wananikubalisha. I'd lay my hands on my son and prophesy healing. And eventually God performed a miracle. Beste yangu mmoja akapeana logbook yake.
ya gari.
Yes, isimamie ile balance nilikuwa nayo. Yeah. In spite of wale watakucheka, wale watakulenga, kosangi msee mmoja.
Mwenye God anasend.
Yes, msee mmoja tu mwenye God atagusa.
Yeah.
And that is how I was able to get my family out. And I cleared what I could. The balancing hadikia hosi, nikamwambia mimi, by the way, sina do zingine.
Nimeisha.
Waka cancel your debt.
Oh my God.
Do you know to this day, mi husikia msee ako na wife yake maternity na do zimeisha. Mimi, you don't even need to explain to me a lot. Na sisemi mtu anipigie simu ya leo.
Because you have been there.
Yeah, I've been there. By the way, can you call niaje pasi wife ako maternity na mimi sina do ya kumtoa.
Yeah.
Bro, mimi uguswa vile nakumbuka mahali nilikuwa.
Mbona huko unaambia watu wa church?
I can't even explain.
It was a confusion of its own kind.
Yes, it was a confusion of its, unashanga ulie ufanye nini?
Sasa hii day yenye una break down unalia, ulikuwa unalia peke yako kwa barua ama ulikuwa una...
Nalia peke yangu kwa barabara nikitembea. Yeah. Nalia ni kama faucets zimefunguka, machozi inatoka, kamashi inatoka, nashangaa nifanye nini?
Men can face a lot silently.
Men can face a lot. Yes.
But now there is a negative side of it when you don't open up, because also the society kuna matarajio iko nayo.
Yeah. Yeah. Yeah.
Like sasa unalialia nini? Kwani ni bibi yako wa kwanza kuwa hosi ni nini?
Yeah.
Twanakorwo hau, acha kutuonesha ni kama hata sisi tumekuwa hapo.
Yeah.
Like what are some of now the very negative effects when you get yourself to that point whereby you're going through a lot of crazy stuff but you can't really open up to people because they will judge you?
Yeah. Actually, yes.
Yeah.
The worst thing is that you can open up to the wrong people.
Why are you pointing me?
Nimefanya hivi. Yeah.
You can open up to the wrong people and they dent your self-esteem even the more. They can break your heart even the more.
Yeah.
Yeah. So at times men choose to internalize. Wacha ninyamaze na hii story. I'll handle it. And God came through for me. Sasa huyo boy is 20-something years old.
Ni mwanaume sasa.
He's working. The other day, my wife and I tulicheki simu zetu. My wife akatumiwa titi sana, amemwambia, "Mom, I just wanted you to go to the salon and do your nails."
Manze.
Wow.
Alafu nikaanza kujiuliza, ai, yani men, Father's Day haijafika. Pia na mimi nikapata yangu, "Dad, I just want to pay for your haircut."
Yeah. Yeah.
And it meant a lot.
Yeah.
Yeah.
Now as a society, ama women na society sasa, wenye sio men na sasa pia society, tunafaa ku create aje hiyo environment ya kufanya men wa feel
Yeah. Yeah.
Sisi tufunguke.
Yeah.
wako at home, wafunguke?
Yeah. Yeah.
Tunafaa kubehave aje kama society ndo tu?
That's a very good question. I think one of the things we should normalize is to ask men, how are you doing?
Very.
How are you coping?
Is there anything you'd like to talk about?
Mm-hmm.
Because men have issues.
Will a man really tell you?
Yeah.
We are now sensitizing the men about the need to open up.
Mm.
The last several months, we've been doing men's meetings. Tunapea men free breakfast. Wanakuja wanakula mayai ama wanakula nyama, ugali for free. And we just tell them to open up. What are you going through? We've been talking about mental health.
Mm-hmm.
Even this, by the way, and it's not just in our church.
Yeah.
I'm seeing in different churches now, they're reaching out to men.
Mm. Mm.
Even this week, I'm ministering in lunch hour meetings for men and women as well.
Yeah. Yeah.
And you talk about mental health.
Yeah.
But on Saturday, we are talking about clergymen specifically.
Mm.
Mapasi.
Because wewe unasimamanga pale mbele kuencourage the flock of Jesus Christ. Na wewe unapitia nini? At times as clergymen, we don't want to cry in front of the church.
Mm.
Yeah.
We don't want to cry in front of our wives.
Yeah.
Yeah.
Can you imagine, my wife and I have been together for almost 30 years.
Mm.
Nafikiri my wife hajaiona machozi yangu.
Mm.
Yeah. Na si ati sijapitia mavitu. Na si ati siliangi. But mi hulia mbele ya Mungu.
So ulikuwa hata hii time walikuwa kwa nini? Time walikuwa kwa ulikuwa unalilia kwa barabara.
Hakuona machozi kwa barabara, ikifika hapo hivi napanguza machozi.
Unafika una
What do you mean?
Naingia na swaga. Na I'm sure it will be well. We are coming out of here.
And then on your way home.
On our way home, yes.
hey, surely.
Because you know, at some point as a man, you have to cry. When you bottle it up one day, it will vent out and it will not be nice. Unakumbuka story ya volcano tukisoma geography?
Yeah.
Mm.
In the earth's crust, kule chini katikati ya the earth's crust, the temperatures are so high that the rocks are in a molten state.
Yeah. Mm. Yeah. Mm.
The rocks look like porridge.
Ni kama uji.
Yes, and they're looking for a crack on the earth's surface to come out.
Mm. Yeah.
Ndio ikipata crack ndio unapatanga kama volcano kama ya Menengai crater.
Yeah.
Mm.
Inalipuka thousands of years later, utapata hapa palikuwa na mlipuko.
Inapiga. Yeah. Yeah.
So, and in the rehab, we run a rehab in Kiamunyi.
Mm.
Tumeona some men coming to the rehab and their breaking point was they bottled in so much pressure until time ikafika ikalipuka.
Mm.
They found themselves in an addiction.
Mm.
So most of the times when it lipukas, it's not a nice thing.
Yeah. Afadhali uachiliange pressure kidogo, ps, ps.
Mm.
Najua ina sound kama silencer, but hiyo kurelease kidogo kidogo
Yeah.
Mm.
is better than one day ungoje ilipuke.
Yeah.
Yeah.
So one way ni kuwauliza, "Are you okay?"
Are you okay?
Ehe. What other ways?
Yeah. Yeah. What other ways is uki design tu msi anakapitia, just give them something.
Mm. Mm-hmm.
It could be a pat
Mm.
Pesa.
on the shoulder. It could be some money.
Okay.
Yeah.
Wanakataanga. They refuse.
But sasa hiyo kiburi yake ndio itammaliza.
Eh?
Yeah. Hiyo kiburi yake ndio itamaliza.
Anasema I'm fine.
Yeah.
But sasa wale ambao walifanya tukakuwa hivyo,
Yeah.
Mm.
tulikuwa tunaambiwa kitambo wakati ambao tunalelewa ya kwamba mwanaume ni kujikaza. Mwanaume si kwenda ukitangaza shida zako na huko. What probably made our parents back then and our grandparents to really bring out the image of a man in that sense?
I think they had a good intention. They wanted to raise strong men who will lead the family, who will lead the society.
Mm.
But I think they overdid it. It's like when you're driving on the road and you notice the car is going to the left.
Yeah.
Yeah.
So if you turn the steering wheel so much, you will end up going to the right and leaving the road altogether.
Yeah. Yeah.
So you just need to know how much to turn to the right. Don't overdo it. So I think there was an overcompensation.
Yeah.
Maybe at some point they saw they were raising up weaklings for men, because this thing of saying cry, men cry, again, you can actually overdo it now.
Mm.
Mwanaume aliange kila mahali. Uliange kama mama, unalia kama mtoi.
Yeah. Kila kitu kidogo.
But sasa maybe waliona hawa watu wanalia sana kama watoi, wacha tuambie mtu aliangi.
Yeah. Yeah.
Maybe wangesema mtu analianga kidogo.
Mm.
You're getting?
Yeah.
Yeah, I think they meant well.
Ah.
Yeah.
They were trying maybe to raise up stoic men,
Yeah.
Okay.
strong men,
Yeah.
Mm.
men that can stand the test of time.
Great.
Mm.
Because honestly, while men should cry, kuna kilio ingine ukilia, wife atalia gani? Watoi watalia gani? Can you imagine upate kamiti analia kwa wife yako ni aje? Ati sina pesa ya rent, watoto wako ni aje? Hatuna pesa ya rent. Kuna vile saa zingine unajikaza. Me, I remember my kids didn't know when you used to pay rent before we built our house.
Yeah.
For a long time, they didn't know that we pay rent. Walijuanga later on hii house yetu. And you have to cushion your children. They don't have to face the battles you're facing.
Mm.
Yeah.
Wewe lipa rent, wacha hata watoto wajua, wasijue tunalipanga rent yao, wafikiriange ni hao yao. Because hata wewe
Mm.
Na kakiumana when you don't have something.
What do you do?
You know, God will help you navigate that time. Because hata wewe, there are battles that your parents sheltered you from.
Yeah.
Yeah.
That is true.
Yeah.
There's something you have said, and sasa hapo ndipo kwanza najua hapo kuna mambo. Kamiti is my name, right?
Yeah.
There's something that I'm going through and nakuja nafanya show vizuri sana, proper and everything, I'm smiling, oh, tega sikio kali kali and everything, but deep down kuna kitu napitia. Alafu ukasema if that issue is not addressed on time ama arrested in good time, ina bottle up huko ndani, inakuwa kama crater inalipuka. Wakati ambapo nimeiweka huko ndani, are there telltale signs ambazo Lily anaweza akaona, najua kwamba huu msee hata kama anapeana tega sikio hapa, kuna vitu zenye haziko sawa?
Yes. Yes. Very good question. Many times when men bottle up all these emotions, they easily get into depression. And they are telltale signs of depression. Ukiangalia kwa DSM-5, the Diagnostic Statistical Manual, which is like the dictionary for mental illnesses, inakupatia symptoms za depression.
Yeah.
And one of them inakuanga ni withdrawal from society. Ukawai ona msee alikuwa jovial, mcheshi, mtu wa watu, ame withdraw all of a sudden, hakuji church, hakuji social gathering. That's a telltale sign kuna kitu anapitia.
Yeah.
And another one is loss of meaning for life. Vile anaongeanga siku hizi, anaongeanga ni kama hana haja na maisha. Anatupanga tu comments fulani tu kusuggest mimi nimechoka na maisha. Another sign ni loss of interest in things they usually are interested in. Mse wa futi siku hizi hapendi futi.
Yeah.
Mse wa Arsenal siku hizi hata Arsenal ikicheza hataki kuwatch.
Aliacha. Yeah.
Ingine ni loss of personal hygiene. Unajua Kamiti vile anakuanga ameng'ara, amechana nywele, ni smart smart, siku hizi ameachilia nywele, siku hizi unasikia unahisi kauvundo.
Yeah.
Loss of personal hygiene is another red flag. Another one is either overeating or undereating. Ukipata msee alikuwa anakulanga na siku hizi hakulangi, ama msee na sasa kila mara anakuwa na buffalo na njugu kwa mfuko, akienda akikulanga ana overeat.
Alikuwa hakulangi.
That's a red flag.
Okay.
Ingine ni oversleeping or undersleeping. Ukiona msee by the way analalanga the whole day, anamkanga saa 8.
Yeah.
Ama mwenye alikuwa analala poa siku hizi alalangi. That's another red flag.
Yeah.
So japokuwa hajasema, ukimwangalia there are these telltale signs, utajua ngania wito yuko poa. Yeah.
Now mimi sasa tuseme for example Kamiti sasa nimemwangalia, nimeona hizo signs.
Yes.
Haongei, hakuli, like sasa mimi nimeona kama society ama as a lady.
Yes.
Na nikimuuliza nasema I'm fine, I'm okay.
Yeah.
Am I supposed to insist? No, I really want to help, lakini anashinda akisema ako sawa.
Yes.
So ni insist.
Yeah.
Unajua sometimes wanasema pia ukishinda una insist, pia unaharibu.
Yeah.
So what am I supposed to do ndio nikuwe of help? Na yeye anashinda akisema ako sawa.
Of course, for us as Christians, the first thing you'd want to do is to pray for him. The second thing, kama wewe ukimuuliza yuko poa, unaona na kudanganya, does he have other friends that you can talk to?
Aha.
And of course, some men don't want to talk to people in church. They'd rather open up to a therapist that is bound by a professional code of conduct of confidentiality.
Yeah. Yeah.
The reason some men don't want to talk ni sababu in church, fununu zinaanza kusambazwa.
Yeah.
We gossip in the name of a burden. By the way, niko na burden ya nani?
Ulisikia?
Tumuombe.
Na ni udaku uko nayo.
Amefungiwa nyumba miezi
Yeah.
Hakuna burden uko nayo,
3.
Hakuna burden, ni udaku udaku inakusumbua.
ni udaku tu unatafuta.
Yeah.
But sasa therapists are bound by a code of conduct of confidentiality. Therapists hata anaweza lose license, hata anaweza kuwa fined.
Yeah. Oh, okay.
Ukienda kwa professional therapist umfungulie roho alafu isikie tau, hiyo ni noma.
Yeah.
So unaweza mlipia therapy. Mi kuna mtu nimelipia therapy fees. Kama huwezi ongea na mtu, wewe enda kwa therapist
Yeah.
Yeah.
ujifungulie roho.
Yeah.
Uh-huh.
Kwanza ikifika ni ile time ya suicidal ideation.
Yeah.
Saa zingine hatujuangi huyu jamaa ako karibu kujitia kitanzi. But one sign is mtu akianza kupeana vitu that they hold dear. Ukiona mtu by the way alikuwa amependa TV yake na ameileta church, usiseme ati hii church iko na givers. Ni bye bye anasema. So umesema hiyo story ya ule mzee alikuwa na DV.
What do you mean?
Yeah.
Yeah.
Mzee anapeana zile viatu na nanga viatu zingine.
Alimpe viatu. Yeah, zenye the own, yes.
Yeah.
Yeah. Ukiona mzee akipeana shamba, usiseme ati oh, ni generosity.
Pantaraba shendareba santaraba.
No. Ni kwa heri anasema.
Hii church imebarikiwa.
Kwa hivyo fuatilia kidogo why I'm giving.
Yeah, ukiona mtu fuatilia, mbona unapeana hii kitu?
Hayai.
Hey.
Yeah, because saa zingine it is suicidal ideation. Depression imewafikisha mahali pa suicide. Jiulize mbona anapeana hii kitu.
So akileta gari, nisione tu ameleta gari niseme, "May God, let's hold hands."
Akileta gari, Yes, let's thank God.
Fuata kwanza.
A discerning pastor will know huu jamaa na gari ingine na si kawaida yake kupeana vitu. Mbona amepeana hii kitu? Could it be ni kwa heri anasema?
Hayai.
Hey.
Yeah. You need to be very careful.
Now, I heard of a story of a gentleman mwenye alikuwa anabonga mahali. It was a podcast, I remember. Ni vile ambavyo sikumbuki hiyo channel. Ningewa promote, by the way. And there was this man who was talking about the kind of suffering he went through in his marriage. And one day he decided to go and talk to his pastor, right? And then akaenda akamfungulia roho vizuri sana na akamwambia kuko hivi na hivi, my wife this and that, my children that and that, da, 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 da. Only for the pastor to use his story, hakumtaja jina, but he used his story kupreach kwa sermon. Is that supposed to be the case?
Of course,
Because anasema huo pasi alimuuma and from that time akaamua mpaka akaacha kwenda church.
Of course, in defense of pastors, one thing I can say is that it is difficult to preach without using stories to illustrate. Na saa zingine stories sound similar. Unaweza fikiria ni story yako anapeana, but si yako, ni ya mwingine. By the even Yesu alipeananga, alipreachingi na stories.
Inafanana na yako.
Yesu alikuwa ni mtu wa stories. Alikuwa na teachingi na tu stories. So saa zingine preacher pia naye akipreach na tu stories, unaweza fikiria ni story yako, but stories hufanana. But saa zingine ni ukweli, kuna vile pastor anaweza kuwa insensitive, anapeana story na yule jamaa anapeana story yake kwa congregation, anaona ni kama ameanikwa. So I think there's also a need for pastors kujua when and how to give stories and illustrations. Because that can happen.
Mwingine sasa anaitwa hadi hapo. Kuna sasa mahali nilikuwa akaitwa akaambia sasa kuja hapa sasa tumpe for example Deno. Deno alikuwa aliniambia anapitia hivi na hivi hadi akaniambia anaona ni kama alirogwa. Sasa kwake ilikuwa ina sound ni kama testimony. Sasa mimi sijui Deno alifeel aje.
Yeah, na hii kuwa story ya kuongea mbele ya watu. I think that is where ministry training comes in. Maybe wengine wakifanya hivyo is because they are not trained. Maybe we can judge them, but hawakuwa na know any better.
Okay. Mpenzi msikilizaji na mpenzi mtazamaji, tunaangazia the silent battles men face silently. The silent battles men face wakiwa wamenyamaza pale nyumbani, awe ni mchungaji, awe ni baba, awe ni mwalimu, awe ni daktari. Yaani kuna mambo mengi sana ambayo wanaume wanapitia, lakini pia kuna hii expectation ya society ya kwamba mwanamume ni kujikaza, mwanamume si machozi, mwanamume ni kuangalia macho ngumu ngumu, hata wakati ambapo unahisi kwamba imefika mwisho.
Haombi pesa.
And the man of God, Reverend Andrew ametuambia inakaa ndani, siku italipuka. Have you not heard? Have you not watched on TV? Unasikia kwamba mzee alikuja usiku akachukua panga akakatakata mama akaua watoto na akajiua. Alafu ukisikia majirani wale ambao sasa wanatoa ushahidi wanasema, hata tulikuwa tumemuona siku hizi hakuwa anataka watu, tulikuwa tunaulizananga tu. When you saw those changes, what did you do?
What did you do? Mimi kama Lailai, now swali langu kwako mtazamaji na msikilizaji. Why do you think men find it so difficult to open up? Ama watu trust? Ama wanatuambia stori zao tunaenda kusambaza. Ni kwa nini unafikiria wanafanya hivyo? Ama wewe kama kaka, wewe ukiwa pale, kwa nini unaamua kunyamaza, kukufa kijeshi? Mbona unaamua kufanya vile? How trust society ama unaogopa kuonekana weak? Hebu share your opinion ndani ya 23813. That is our SMS line 23813 and our WhatsApp number 0721105105, live on MBCI TV YouTube, MBCI TV Facebook, MBCI Radio Facebook. Na ujue kwamba kwa wale ambao wanatusikiza kupitia redio yetu, tuko kila mahali nchini Kenya na pia nje ya nchi mnatupata kupitia www.mbcimedia.co.ke. That is our website.
Exactly.
Yeah.
Kuna huyu ambaye anasema praise God, Willy and Lily anasema about the topic of discussion today.
Amen.
Unasema ya kwamba nimeishi katika ndoa kwa miaka karibia 8 na mke wangu hangeweza kupata mtoto. Alafu unasema ya kwamba I loved my wife and I still love her. I secretly fell in love with my workmate. Sasa hapa pasi lazima usikize. I secretly fell in love with my workmate and she got pregnant and now she's having my 2 months baby boy. My wife knows not My wife doesn't really know about this, and I still love and need her in my life. The one having my son, it was just a by the way thing. Guy, what should I do? I am silently dying. Kindly don't mention my name.
Wow. Let's be honest. You didn't love your workmate. You lusted for her. That was not true love. Because your love belongs to your wife. He said he was married,
Yeah. And still is.
and still is. But then he claims to have,
Wife yake hakuwa hajapata mtoi, so akaamua.
yes, I get your point. And then akasema he fell in love with his workmate.
Yeah.
I think there is a truth he needs to know here, that you had feelings, not of love, for that your workmate. I wouldn't call that love.
Mm-hmm.
Your love is for your wife.
Yeah.
And that she doesn't have a child does not mean God cannot perform a miracle.
Yes. Yeah.
Now that it has happened, na yaliyomwagika hayazoleki,
Yeah.
Mm-hmm.
how do you remedy the situation?
Exactly.
You owe your wife an explanation and not even an excuse, but you need to confess.
Mm.
Find the right time, the right moment, the right way of opening up your heart to your wife
Yeah.
Mm-hmm.
and let her know of the betrayal. I won't promise you that it will be easy, because infidelity bites hard. In fact, it causes trauma.
Yeah.
In therapy, there is what we call infidelity trauma. We even have to do infidelity therapy
Yeah.
Mm-hmm.
because it is one of the worst forms of betrayal.
Yeah.
She has trusted you, and this is what happened.
Sasa anasema anadie silently.
Yes.
Hafeeling kama tunamjudge.
The thing is, you will go through that silent pain until the day you open up.
Yes.
The Bible says, confess your sins that you may be healed.
Yeah.
Mm.
There is a level of healing you can't attain until you confess it.
Oh, okay.
Yeah.
And that is what he needs to
Mm-hmm.
It will eat into your inside.
do now.
So you need to go sit down with your wife
Oh, okay. Yeah.
Yeah.
with a lot of humility and remorse
Yeah. Yeah.
Mm-hmm.
and mean it from your heart and let your wife know of the betrayal.
Okay.
Juu pengine itajulikana tu hata huyu mtoto akiwa mkubwa atatafuta babake.
And you have, at some point, yeah. Yeah, at some point, you have to disconnect from that other woman and let your wife know from your own mouth. Let your wife not know from the neighbors.
Yeah.
Siku itafika, like Lily, umemwita Lai,
Laila, Lily.
Lai lai.
like she's saying,
Lily.
Yeah.
Mm.
a time will come, hiyo story
Italipuka tu.
Itajulikana.
italipuka.
Itajulikana.
Maneiba, hakukosangi auntie fulani na uncle fulani mlevi
Mm. Hey,
Yeah.
mwenye atalipua hiyo story.
that's true.
Yeah.
That's true.
So it had better come from your own mouth now.
What?
We handle a lot of those scenarios.
Yeah.
Especially kwa rehab, unapata mlevi alikuwa kalewa, sasa ametoka kwa pombe but amezaza huko nje na wife ajui.
Yeah.
So that atmosphere ya couple therapy
Yeah.
Mm-hmm.
inakuanga saa zingine ndio poa kufichua hiyo story.
Yeah. What about the child now? What will happen?
He has to take care of that child. That child has done no mistake.
Mm-hmm.
What he did with the workmate was wrong, was illicit, but that child is not a mistake in terms of you should not blame him or her.
Yeah.
Yeah.
That child requires your support. And if you don't do that, utalia zaidi.
Mm.
Utalia sababu ya betraying your wife na utalia sababu ya neglecting that child. There are men today that are suffering because somehow, somewhere, there's a small boy, a small girl crying out to God.
Yeah.
Na ulimneglect na ukafikiria life ni life tu.
Na ulimneglect. Yeah. Na makosa ikuwa yake.
Yeah.
Afadhali hata kama utamleta kwako nyumbani umlee, you support him. Now sasa inaleta dynamics za co-parenting dynamics.
Ndio hiyo sasa.
Because how do you parent that child without allowing that woman to come mess up your marriage? You actually need to go through marriage classes to know about co-parenting.
Guy.
Yeah.
Anasema hi, I'm 20 years old, niko na stress cause landlady anasema amechoka kunivumilia juu sijafanya kile ambacho anafaa kukifanya kila mwezi. Wanasema ya kwamba huwa ninaomba kila wakati lakini nashindwa cha kufanya. Anasema ya kwamba tuweze kumkumbuka kwa maombi. Sijui kama wewe ni mwanamume ambaye unazungumza hapa. Kuna huyu ambaye anasema praise God MBCI, I'm a man and I'm going through a lot. I feel like ending my life. My wife And kid are sick. Alafu unasema ya kwamba mpaka na rent arrears ambazo zimekusumbua sana. Alafu unasema pia kule kwenye duka kuna arrears za miezi 3. Unasema kwamba pia unadaiwa maloan. Alafu unasema kwamba kuna pesa ambazo ulikuwa umechukua kufanya biashara lakini haikuweza kufaulu. Alafu unasema vile ambavyo madeni ya watu pia yamekukimbiza. Unasema ya kwamba haujui cha kufanya kwa sababu hata biashara ambayo uliweza kukopa pesa ukaifanya iliweza kuanguka. Unasema ya kwamba I'm depressed and stressed up. I don't know what to do.
I can give you some few suggestions.
Yeah.
Number one, express your desire to pay, your intention to pay, your interest to pay your debts.
Kwa yule mwenye una odo.
Don't run away from them.
Yeah.
Go to them. You will win favor by going to most people.
Yeah.
When you bring yourself, and express your intention to pay, they will be gracious to you.
Yeah. Yeah. Okay.
Don't run away. Don't switch off your phone. Go express your desire to pay. And number two, begin to reduce your expenditure. What can you do without?
Yeah.
Because some of the debts we find ourselves in are compounded because we have so many other things that we are spending money on that we can do without.
Yeah. Yeah. Okay.
How much do you spend on bundles, for example? How can you lower your electric bill?
Yeah.
How can you walk some distances and not catch an Uber?
Yeah.
How can you cut down your meals? Kuna wa matajiri, they do OMAD, one meal a day.
Yeah.
Maskini wengine, they want to eat 3 meals a day.
Yeah.
And you can survive on one meal a day.
Yeah.
You can.
Yeah. And then number three, don't borrow Peter to pay John. Afadhali ubaki na Peter, mumezoeana na yeye.
Yeah.
Don't compound your debt portfolio.
Okay.
There are a number of things you can do.
Yeah.
Write down your budget going forward and don't buy anything that is outside that budget.
Okay.
And what's the possibility you can move to a cheaper house, even a smaller house?
Yeah. Because it's a possibility. Yeah.
Yeah, you're not being demoted. It's strategy.
Yeah. Yeah.
If you're living in a 3-bedroom house, move to even a 1-bedroom house.
Anza hapo.
Yeah, anza hapo, save money and then find your way out of debt.
Yeah. Yeah. Okay.
Yeah.
Tumeona kesi kama vile ambavyo tulisema, unasikia kwenye radio ama unatazama kwenye runinga, mzee aliamka akaua familia yake yote na yeye pia akajitoa uhai. As a wife to such a husband ama watoto, are you able to tell that kuna mahali baba yako amefika na pale ambapo anaelekea it might turn out to be something else?
Yeah. Yes. Very good question. Number one, if, for example, is somebody talkative and all of a sudden he goes quiet. Do you remember David's son who killed his brother?
Yeah.
The Bible says that he spoke no word, good or bad, to his brother for 2 years. When people who talk suddenly go quiet, they say still waters run deep. You had better be careful and watch out.
Yeah.
What is going on in their mind? What are they up to? What are they planning? They are telltale signs. And then look at their aggression. Is it escalating? Alikuwa na click akikasirika, sasa anakuchapa kofi, sasa ameanza mangumi, sasa ameanza mateke. Just know he's escalating issues and he may get somewhere. And by the way, when domestic violence begins, it hardly stops. Ukikubali akupige slap, next itakuwa ni ngumi, next itakuwa ni teke, next itakuwa ni kupigisha ukuta and other short stories.
Kupigishwa ukuta.
Let him know that there is a boundary, a barrier that you cannot allow him to cross. Yes.
Kwa sababu huwezi pia kaa hapo ukufe.
Yes, but then in defense of men, kuna men wanakapitia.
Yeah.
Let me tell you, me, I work with families. See, like the way matatu driver works in the matatu industry, I work with families every week.
Sure. Yeah.
And I can tell you how many stories you hear out there are actually false stories, framing men. Like I've just told you, kuna one lady who used to come to the pastor's office claiming hazi anamfanyia hivi, anamfanyia hivi. She was expecting a baby. Akakuja akasema very horrible story.
Yeah.
Huyu husband yangu alitaka kutoa mtoto kwa mimba. Alitaka kumtoa aje mpaka ana illustrate alitaka kumtoa. Hazi tu amekaa kwa ofisi tu amenyamaza. Tunamuuliza, what do you have to say in your defense? Nothing. Do you know mwishowe later on she came up and said she was actually framing her husband.
Why?
Tukauliza husband, na mbona huko anasema ukweli? Ati mimi siwezi anika wife yangu.
Jesus.
Even last night there is a woman who's been trying to frame her husband that amenajisi watoto wao. And it's a lie.
What?
So, and we are wondering, why don't you open up and say, no, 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 vita zangu ni Mungu hunipigania.
Imagine. Vita zangu ni Mungu nipigania.
Unajua sasa when unaframiwa hivyo ni kumaanisha sasa ni prison unaelekea.
Unajua anasema nini? Anasema mimi, my revenge will be success. I will succeed and that will be my revenge. Buddha, what if you end up in prison?
Hey.
In Kamiti maximum.
Ile prison yako, unajua ni mdosi ambao uko na prison. Can you imagine?
Mtu akijipata huko.
Yes. The wife is being very unfair, antagonistic, evil, wicked. Na wewe unasema ati I will revenge by succeeding.
And I think that is the problem whereby unapata if also the man has been offended by people na kabisa ana ushahidi, hata akipresent that evidence, bado unapata ya kwamba yeye anaonekana ndiye ako on the wrong.
Yeah. The worst thing I've seen, one day I was in the US and kulikuwa na mtindo huu, because you see kule in the West, women are favored more than men. Ndo utaona men by the way wanalipukanga wanafanya kikitu. Especially Kenyan men wenye walienda majuu. So huku Kenya kuna vile wanaume are favored more than women. Si ndio? Africa, mwanamke akienda kusema police station ati husband yangu alinipiga, polisi anaweza uliza alilipa mahari, something like that.
Yeah.
But sasa wanasemanga wakivuka border waende America. Unaona kule majuu, America, Canada, Australia, order inakuanga reversed. The most favored person is the woman, followed by children, and then the dog, and then the man.
Is a woman. Ah, yeah. Mpaka the chihuahua is on top of you.
Unaona vile unapiganga Bosco mateke huku? Wewe enda huko nje upige Bosco mateke. It's animal cruelty. And so some women, because we go there to do marriage meetings and marriage seminars, unasikia vile wameframe mahazi wao. One woman framed the husband ya kwamba amemnajisi. Na unajua akienda specimen, biological specimen is there. But now you can't prove whether it was consensual or whether it was a rape.
Oh, it was, yeah.
It was just that the judge in the court that day knew what was going on. Mse angezeekea jela.
Angefungwa.
Yes.
Hata kuna wengi wenye wamekuwa deported not because they committed the crimes they have been alleged to.
They are just being framed. Yeah, they are just being framed. But the thing is, wengine wao wanasemanga, me, I can't go out in the open and expose my wife.
Speak out.
Yeah, I want to protect her dignity. Dignity gani iko na mtu ambaye anakuframe? You need to speak it out.
Ni dakika 23 zimekatika baada ya saa 3 asubuhi ya leo, mpenzi msikilizaji na wewe mpenzi mtazamaji, wakati ambapo tunaangazia The Silent Battles Men Face, tukiwa na mtumishi wa Mungu Reverend Andrew Mwangi ndiye anatusaidia kuweza kulichanganua swala lote hili.
Yeah.
And Laila ako na swali kwako kabla ya kuweza kupata Je Wajua.
Wajua. Hata kabla tupate nikuulize swali, pengine utakuwa unatujibu tukirejea tukishapata Je Wajua.
Yeah.
Now that sasa kuna mahali ulisema sasa men pia wasilie sana kama wamama, now that wameambiwa walie. Sasa wata maintain aje hiyo healthy masculine, wata
Striking a balance.
Yeah.
maintain aje na pia wafunguke sasa wata balance vipi?
Striking the balance.
I think my answer is short for that. The way I do it, cry before God. Yeah. The Bible says that the poor man cried out to the Lord, and the Lord heard him and answered him and delivered him from all his troubles.
Yeah.
Makosa ni kwenda kulilia majirani, kulilia mashemeji. We lilia Mungu. Open up your heart before God. It's very therapeutic.
Yeah.
Na wewe ukitoka hiyo prayer closet, be the strong man you're meant to be.
Kwa hivyo wasilie mbele yetu.
Ukitaka sawa, kama hiyo utakubamba sawa. You know, some women say, oh, I want a man that is real. I want him to be emotional.
I want an Alejandro.
Me, I find it awkward to cry in front of people. Mi hulia watu wakiokoka.
Yeah.
But hiyo story ingine labda domba, inaitangwa domba, ikiniingia kwa macho.
Yeah.
But hii kulia ingine, lilia mbele ya Mungu.
Okay.
Je, wajua yetu ya siku ya leo?
Aya, tunakuuliza swali msikilizaji.
Okay, uliza.
Why do you think men hawaongei, ni ngumu sana waongee shida zao?
Oh, yeah.
Na kama wewe you are a man, why do you think, ni nini inakufanya ukufe ki mwanaume usiongee?
Yeah.
Tuambie ndani ya 23813 and WhatsApp number 0721105105.
Mwanaume ndiyo nguzo kuu ya miundombinu na usalama. It builds a more balanced, loving and healthy society because when a man feels seen, appreciated even for the small things, anapata nguvu ya kuwa baba bora, mume bora na kiongozi thabiti wa kesho. You don't have to wait for Father's Day. Neno rahisi kama asante kwa juhudi zako linaweza kuponya moyo uliovunjika. Mshukuru baba yako, mume wako au ndugu yako leo. Kumbuka, jamii imara inahitaji wanaume waliochangamka na wanaopendwa. So today I challenge you, usimalize siku hii bila kumshukuru mwanaume mmoja. Send a message, make that call, mwambie ana maana.
Na ukifanya hivyo, usikomee hapo. Create a culture of appreciation and not just a moment. Ni hayo tu kwa sasa. Jina langu ni Nimfa Mwaura.
MBCI, depression is real. What I'm going through is very, very hard. My wife died one year ago, but my family wakanitupa. Nilipambana tu na majirani na watu wa kwao hadi tukazika. Kamiti, hadi leo sijawahi wasemea ama sijawahi ongea na familia yetu, na bado sioni kama naweza wasamehea. What can I do? Huyu ni mtu ambaye alipoteza mke wake a year ago. Watu hao hawakusimama pamoja na yeye. Anasema ni majirani na watu wa mke ndio walimsaidia mpaka na kuzika. Anasema pale ambapo amefika haoni hata kama anaweza kusamehea watu wao. Huu ni mwanamume ambaye anapitia hali. Umesikia mwingine ako na addiction ya masturbation and so many other people who are really now opening up because wamepata a safe space. Yeah.
And they're doing a very good thing because they are finally taking the first step to open up.
Very true.
Okay.
But the thing is, you need more than an answer on live TV to overcome some of the challenges that you're going through.
Yeah.
Mm.
You may actually need therapy. Do you know there's a difference between counseling and therapy? You know, counseling is more short term and therapy is more long term.
Okay. Okay.
Mm.
There is even a difference between guidance and counseling.
Mm.
Guidance ni mimi nikwambie go do 1, 2, 3.
Mm.
Nimekuguide, nimekupatia advice.
Yeah. Yeah.
Mm-hmm.
But therapy is asking you, what are you feeling as you're going through what you're going through?
Yeah.
What solutions do you think are available for you?
Mm.
Therapy is the therapist helping you come up with your own inborn, inbred solutions to your own
Yeah.
Mm.
problem, because those ones are more sustainable than giving you 1, 2, 3 directions, go do this.
Mm. Okay.
Mm.
There you go.
So it's good that they have started to take the first step forward by asking these questions on TV. But I'd recommend that you go and sit down with somebody you trust, a mature Christian.
Mm. Open up. Yeah.
Mm.
They don't have to be older. They can be younger. They can even be your age mates.
Yeah.
The Bible says in a multitude of counselors, there is safety.
Mm-hmm. Oh, yes.
Go and talk it out.
Mm.
Go and open up.
Exactly.
And I believe that you will find help.
There is something that you mentioned mwanzo mwanzo, ukisema vile ambavyo why men will find it difficult even to open up.
Yeah.
And you even give an example of a pastor, for example, who is going through
Yeah.
Mm.
something, and this man of God is expected also to encourage other people.
Yes.
And we have had maybe sometimes unasikia watu wakisema ya kwamba unajua Sunday tulikuwa tunasikiza pasi na sijui alikuwa anakaa, sijui alikuwa anatuongelesha aje, ni kama kuna kitu alikuwa anapitia.
Yeah.
Yeah.
Are there telltale signs even to men of God that unaweza angalia a man of God na
Kama.
Yes.
ujua kwamba probably he is fighting a silent battle, and when you see it, na wewe ni mshirika, what are you supposed to do?
Yes.
Na huwezi enda kumkuta kwa ofisi umwambie, "Man of God, are you okay?"
Let me tell you something. There are men of God who are going through private battles. It could be at home. It could be because of the weight of the ministry, maybe the ministry finances and stuff like that. Na wakisimama mbele ya watu, they start projecting that pain, that burden, that bitterness onto the listeners. And it's easy, by the way, to tell. You can sense bitterness in what they are saying. You can sense anger in what they are saying. Wewe kama mshirika, because some of us respect men and women of God, and we don't want to dishonor servants of God, we can't just go confronting them, but you can pray for them.
Yeah. Mm.
You can actually go before God and pray for them.
Mm-hmm.
It is biblical to pray for servants of God.
Mm-hmm. Yeah.
Apostle Paul solicits for prayer, and he keeps telling the early church, pray for us, pray for me, pray for us.
Yeah.
So it's biblical to pray for your man and woman of God.
Mm-hmm.
Okay.
But besides that, I want to believe that preacher has peers, contemporaries, men and women of God at his level, who can approach him as a brother or as a sister would.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yeah.
And that is why it is important for preachers to have mentors of their own. It is not safe for you as a pastor not to have a pastor over your life.
Oh, okay.
Mm-hmm.
You are a dangerous person if you are a pastor over people and you don't have a pastor over your own life.
Okay.
And it seems
Mm.
Oh, okay.
like even in other professions, they are answerable.
Yeah.
Dentists are answerable to a dentist board.
Mm-hmm.
Yeah.
Doctors are answerable to a board of medical doctors.
Yeah.
Mm.
Pastors should be answerable to fellow pastors. And better still, you should have somebody that you look up to, somebody that can correct you, somebody that does not care what title you have, somebody that can address you without using the title Reverend, Bishop, Doctor, Apostle.
Mm. Yeah. Yeah.
You're getting my point.
Yeah.
I thank God I have a mentor right now. She may watch this.
presentation right now. And if I said something untoward, she can, Andrew, what is that I heard you saying on TV? Where did you see it in the Bible?
Mm-hmm. Mm-hmm.
We all need somebody that we respect, somebody that we fear, somebody that we are answerable to.
Yeah. Yeah. Yeah.
So for those preachers who are going through issues, I recommend that they talk to their peers.
Mm.
Don't go talking to the washirikas in your church.
Yeah.
They may be conflicted. They don't know what to do. Huyu ni pastor wangu, mimi naendanga kwake kwa solutions, sasa ananiletea mzigo sijui nibebe aje.
Mm. Yeah.
Go to your peers, your contemporaries, and even go also to your mentor, and you will find help.
Yeah.
The thing is, we need to normalize, and I'm not saying we accept mental challenges, but we need to understand that it is possible for even a preacher to go through a mental health challenge. I mentioned earlier that there are four quick examples, if you'd allow me to give, of God-fearing people in the Bible who went through mental health challenges.
Mm. Please do. Oh, yeah.
I'll just take a minute on that.
Please do. Yeah.
And the first one is Moses. Do you know Moses became suicidal?
Mm-hmm.
Imagine, in Numbers 11:14, he told God, if you treat me like this, please kill me here and now. If I have found favor in your sight, and do not let me see my wretchedness. No, unajua ulikuwa na guguma, he had a stammer.
Yeah.
So he's telling, go, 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 where?
Juraga,
If you favor me, kill me now.
kill me now.
That was suicidal. Because how do you dare God to kill you and he can do all things?
Yeah.
And do you know ni nini ilikuwa imemfikisha hapo? The Bible says in verse 14 of Numbers 11, he said, I'm not able to bear all these people alone because the burden is too heavy for me.
Mm.
And there are pastors who've been carrying the burden of people.
Yeah.
Who is carrying your burden as a pastor? As a professional psychologist, one of the things we are demanded to do is to go for personal therapy sessions, whether you have an issue to talk about or not.
Mm. Wende uongee.
You go to a senior therapist who has more experience and you pay. And even if you have nothing to talk about. Because even in the army, soldiers wakitoka Afghanistan ama Iran kufight, when they come, they go for debriefing.
Yeah. Mm-hmm.
Uliona nini, bomu ilipolipuka, what did you see, how did it affect you?
Mm. Mm. Yeah.
Pastors need somebody they can go to debrief with.
Yeah. Even as they pray.
Yes, Moses alifika hii breaking point because you're saying, I cannot bear this burden anymore.
Yeah. Kill me.
He became suicidal.
Mm.
Think about Elijah. Elijah mwenye aliomba, fire came from heaven.
Yeah.
Yeah.
Elijah mwenye alijifunganga belt TV aka outrun the king's thoroughbred horse, the fastest horse on the land, because the kings used to drive the best horse, to ride the best horses.
Yeah.
This same Elijah in 1 Kings 19:4 prayed that he might die. He said, it is enough now, Lord, take my life, for I'm no better than my fathers. The powerful Elijah, a man of like passions, aliangalia heaven hivi akasema hakuna mvua inanyesha. Mpaka siku ile nitasema, na haikunyesha.
Na haikunyesha. Yes. Mm.
Na ile siku alitaka inyeshe, akasema inyeshe.
Ikanyesha.
Yeah.
That powerful man alifika mahali akatoroka juu ya mwanamke called Jezebel.
Akatoka teri mbaya mbaya.
That's where Kenyans got the saying, fear women.
Mm-hmm.
He could shut the heavens that no rain would fall.
Yeah.
He could call down fire.
Yeah.
But alihepa juu ya mwanamke.
Yeah.
Fear women. Mpaka akakuwa suicidal juu ya mwanamke.
Yeah. Yeah.
And kuna pastor amesema hapo anahepa sababu ya his wife. I mean, there is an example in the Bible.
Mm.
Second last one, David was terribly distressed.
Mm-hmm.
Alisema in Psalm 143 and verse 4, therefore my spirit is overwhelmed within me, my heart within me is distressed. The David who killed Goliath when he was 17, he expanded the territories of Israel.
Yeah. Yeah.
The David who would win battle after battle after battle, alifikanga breaking point.
Akachoka.
And you know vile wanasemanga social media, 4 men that had mental health challenges, number 4 will shock you.
Mm-hmm.
So number 4 will shock you. Jesus was greatly distressed.
The Son of the living God.
Wow.
The Son of the living God. He was fully God and fully man at the same time.
Yeah.
And he allowed himself to go through this to show us that it is a human experience.
Mm-hmm.
Mark 14:33 inasema, and Jesus took Peter, James, and John with him, and he began to be troubled and deeply distressed.
Mm-hmm. Deeply.
Who is being distressed here? Jesus, God incarnate. And he says in 34, verse 34 of Mark 14, then he said to them, my soul is exceedingly sorrowful, even to death.
Wow.
So kama Yesu alipitia scenario kama hiyo, sembuse wewe na mie.
Yeah.
Hata mahali alikuwa anasema, Lord, please remove this cup.
Yeah, take
Yeah.
He was going through a lot.
it away from me if it is your will.
Mm. Yeah.
He was, imagine carrying The weight of the world on his shoulders.
Yeah.
Murderers, pedophiles, liars.
Mm. Yeah. Yeah.
He was carrying all their sins on his back.
At one point mpaka akatoa matone ya damu.
Yes.
Yeah.
So, and when you read on and on, you can see things Elijah did to overcome his mental health challenge that we may not have time to look at right now.
Yeah. Yeah.
But there is what you can do.
Yeah.
Yeah.
Mm.
So, okay, you can go ahead.
And one of the things he did was to seek solitude. He went to a place where he was not overstimulated.
Mm-hmm.
Because at times when you're going through difficult situations and people are shouting here, people are screaming here, others are yelling here, it may exacerbate or make worse your mental health scenario.
Mm.
So at times, just withdraw to a quiet place.
Yeah.
And that is what Elijah did.
Okay.
And another thing he did is that he slept.
Mm.
Can you imagine? Mpaka Mungu akamwacha alale.
Yeah.
Malaika akakuja akamwamsha, ndio hii chakula, kula, alafu ulale.
Mm. Safari ndefu.
Withdraw from society and go to a place where you're quiet, even if it's for a weekend or a week, and just wake up to sleep and go to bed.
Yeah. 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 Yeah.
And then, eat what you want.
Mm-hmm.
Mm-hmm.
Because even the angel knew what Elijah wanted to eat. Alimletea mkate na maji.
Yeah.
Hiyo ilikuwa ni delicacy ya Elijah.
Yeah, 5 star.
Deny is one of these days. Buy something that you like.
Yeah, for yourself.
Jibambe.
And hiyo KFC, ala kwani.
Yeah, and then delegate.
Yeah.
Elijah aliambiwa, do this, and if you're not able, delegate this and delegate this. Learn to delegate.
Yeah.
Don't be Jesus Junior.
Yeah.
Hata Yesu alikufa na akaacha viwete.
Yeah, I tell you.
Siku ile Yesu alikufa, kuna viwete aliacha.
Yeah.
Kuna wenda wazimu aliacha.
Yeah.
Mm.
Akaacha kina Paul na kina Peter waponye.
Yeah.
You can't do everything.
Everything.
Yeah.
Take a rest.
Take a rest, take a break.
Breathe.
Mark 6 inasemanga Yesu aliambia disciples wake, let's go to a deserted place.
Mm-hmm.
And the Bible explains, for there were many coming and going that they didn't have enough leisure even to rest and eat.
Oh, yes.
Yeah.
Finally, as you look at that camera right there, mwelekezi atuonyeshe ni kamera gani ambayo utaiangalia.
Yeah. Yeah.
For that man who is feeling so depressed, because the SMSs are so many, is only that we don't have much time.
Mm-hmm.
Kwa sababu dakika 42 zimekatika baada ya saa 3 asubuhi ya leo.
Yeah. Yeah.
Ni kumaanisha kwamba tuko na dakika 18 hivi tuweze kutamatisha kipindi hiki. Now, looking at that camera out
Mm.
Yeah.
there, tell that man something, mtumishi.
Yeah. I want you to know if you're going through a mental health challenge, that it is a human experience. Normalize it. Don't think you are an exception.
Yeah.
Many others have gone through what you're going through. How does normalizing help? It helps you sit back and relax.
Yeah.
That know that this is an experience wengine wamepitia na wakafaulu.
Yeah.
Number two, cry to God. The Bible says this poor man cried out to the Lord, and the Lord heard him and delivered him from all his troubles.
Oh, yes. Yeah.
Makosa ni kwamba wakati mwingi we cry to the wrong people and they go spreading rumors and stories that we shared with them in confidentiality.
Yeah. Rumors. Yeah.
Cry to God.
Mm.
And then number three, do self-care. Be big on self-care.
Yeah.
Ask yourself, what do I like doing that lifts up my spirits?
Mm-hmm.
It could be watching a movie.
Yeah.
Get a good movie to watch.
Yeah.
It could be going for a walk. Go for a walk. It could be playing football.
Yeah. Yeah.
Every one of us kuna kitu tunapenda kufanya. Do what you like.
Mm. Amen.
And this is also very important.
Mm-hmm.
If you have friends that you can open up to, open up to them.
Please do. Yeah.
In the multitude of counselors, there is safety.
Mm-hmm. Amen.
And you can find such men.
Oh, yeah.
Go to church.
Mm-hmm.
Church is a healing place.
Kuna watu huko.
Mm.
Church is not a gathering of perfect people.
No.
Church is a healing place.
It's like a hospital.
Yes, come to Kingdom Seekers, a powerful church.
Yeah. Mm. Mm.
When they pray, healing takes place.
Oh, yeah.
Mm.
When they praise and worship, healing takes place.
Amen.
Mm.
Go to the church near you.
Mm.
But the thing is, even if you can't come to these lunch or meetings, you can go to your church nearby.
Mm.
Mm.
Say a word of prayer for that man fighting a silent battle out there.
Yeah.
Yeah.
Mm.
Ndivyo pia naye Mungu aweze kuingilia kati.
Amen.
Amen.
Our Heavenly Father, we thank you because you love your people. Our Lord Jesus Christ, the Bible says that we have a high priest who is easily touched by the feelings of our infirmity.
Amen.
You know how it feels like to be rejected because you are rejected.
Yes, Lord.
You know how it feels like to be betrayed because you are betrayed.
Yes, Lord.
You know how it feels like to be abandoned because you are abandoned.
Yes, Lord.
You know how it feels like to be subjected to toxic relationships. They spat on you, they slapped you, they mocked you.
Yes, Lord. Yes.
Father, you know what that man that is watching right now is going through.
Mm.
I ask you, who is touched by the feelings of that infirmity, to heal that man to restore that man and to bless that man.
Yes, Lord.
We bind the spirit behind suicidal ideation. We bind the spirit of depression.
In the name of Jesus.
We bind the spirit of anxiety.
In the name of Jesus.
We bind the spirit of paranoia.
Yes, Lord.
We bind the spirit that causes schizophrenia. We cast out those filthy spirits from those men that are watching in Jesus' name.
Yes, Lord. In the name of Jesus.
And even those women whose men are going through those things, we pray for those men in Jesus' name.
Amen.
Deliver those men and heal those men and bless them in Jesus' name.
Yes, Lord. Yes, Lord.
Amen.
Amen and amen and amen, ladies and gentlemen.
Amen.
Gentlemen, mtumishi wa Mungu Reverend Andrew Mwangi, na tumekuwa tukizungumza the silent battles men face, na sasa tunajua kwamba kutokana na mazungumzo ya siku ya leo, wewe kama mwanamume ambaye unatazama kipindi hiki, regardless of your age, Mungu sasa ataanza kukuelekeza kufanya mambo vile ambavyo inafaa.
Yeah.
And these conferences that you hear ambazo zinafanywa makanisani about men, na kuna wakati ambapo kuna conferences about women, make sure you attend. I think the next time we are meeting here, we'll also be discussing about issues women go through silently. Ndivyo isionekane kana kwamba tumefocus sana na wanaume, tumeacha akina dada.
Yeah.
Pia tutakuwa na session yenu na kila kitu kitakuwa ni shwari kabisa. Kwa sasa hivi nataka tuangalie the relationship tips, nataka kuangalia the negative side of facing silent battles as a man. The negative side of facing silent battles as a man.
Labda kwa wale ambao wanauliza watampataje mtumishi wa Mungu?
Oh yeah.
Sasa watakupata aje?
Oh, that's a good one.
Ama mtu akitaka more information about the conference hiyo kwanza ya men ya Saturday, akitaka more information ama mtu
Nilikuwa nimesahau.
Yes.
akitaka some counseling, okay, sijui hiyo atakupata vipi?
You can reach me on 0725 055 249.
0 5 07, take it again.
0725 055 249.
Yes. Okay.
Yes.
Thank you so very much. We appreciate you coming.
Yes.
Na najua kwamba tupata wakati mwingine utakuja because this is home. Na kwa sababu this platform Mungu ametupea so that we can be addressing these issues. Ndivyo siku hiyo tusiulizwe swali ya kwamba MBCI was there, what did you do? Now we really thank the Lord for you coming. Na tunajua kwamba so many people wameweza kupata solution on how to go about life from now henceforth. Thank you so very much.
MBCI Radio. Radio. Radio.
Karibu tena kwenye Relationship Tips ambapo tunazungumzia masuala yanayojenga mahusiano yenye upendo, heshima na uelewano. Leo tunaangazia mada muhimu sana, the silent battles men face. Yes, watu wengi huamini kwamba wanaume ama mwanaume anatakiwa awe strong kila wakati, asilie, asilalamike na ashughulikie kila changamoto kimya kimya. Lakini ukweli ni kwamba wanaume vilevile hupitia vita vya ndani ambavyo mara nyingi havionekani. Moja ya vita hivyo ni presha ya kuwa provider. Wanaume wengi hujisikia kwamba thamani yao inapimwa na uwezo wao wa kutoa au kutunza familia. Mambo yanapokwama kifedha, wanaweza kujilaumu na kuhisi kama wameangusha wale wanaowapenda. Pia kuna battle ya kuficha hisia. Tangu utotoni, wengi wamekuwa wakisikia maneno kama wanaume hawalii. Hivyo wamejifunza kuficha maumivu, hofu na msongo wa mawazo badala ya kuzungumza. Mara nyingi, tabasamu unaloona nje inaficha mengi yanayoendelea ndani. Battle nyingine ni upweke. Mwanaume anaweza kuwa na marafiki wengi, lakini asiwe na mtu anayejisikia salama kumweleza kile kinachomsumbua bila kuhukumika au kuonekana dhaifu. Katika mahusiano, wanaume pia hupambana na hofu ya kutokuwa wa kutosha. Hujiuliza, je, nafanya vya kutosha? Je, bado ataniheshimu nikipitia kipindi kigumu? Je, nitakubalika hata nisipokuwa perfect? Haya ni maswali ambayo mara nyingi hubaki moyoni. Ndiyo maana ni muhimu katika relationship kujenga mazingira ambayo kila mmoja anahisi salama kuzungumza. Mawasiliano ya kweli hayahusu kusikiliza ili kujibu, bali kusikiliza ili kuelewa. Kwa wanawake, kumbukeni kwamba wanaume pia wanahitaji kuthaminiwa, kuhimizwa na kusikilizwa. Maneno madogo ya appreciation yanaweza kuwa chanzo kikubwa cha nguvu kwa mwenza wako. Na kwa wanaume, kumbukeni kwamba kuomba msaada sio udhaifu. Kuongea na mtu unayemwamini ni ishara ya ujasiri na hatua muhimu ya kulinda afya yako ya akili na mahusiano yako. Mahusiano yenye afya hujengwa pale ambapo wote wawili wanaruhusiwa kuwa halisi, kueleza hisia zao na kusaidiana katika nyakati ngumu na nzuri. Mpaka wakati mwingine, endeleeni kujenga mahusiano yenye upendo, uaminifu na uelewano. Tuonane kwenye Relationship Tips wakati mwingine.
And now may the grace of our Lord and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore.
Jesus Christ
Amen. Bye bye.